بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. إثبات الكلام لله تعالى، Uthibitisho wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa qawluhu waman asdaqu min Allahi haditha, nani mkweli sana kuliko Allah kwa mazungumzo. Wa qawluhu waman asdaqu min Allahi qila, nani mkweli sana kuliko Allah kwa maneno. Wa qawluhu wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbuka Allah aliposema ewe Isa ibn Maryam. Wa qawluhu wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, yamekamilika maneno ya Mola wako sidqan, kwa ukweli, wa adlan, na kwa uadilifu. Wa qawluhu ta'ala wa kallama Allahu Musa taklima, Allah alimsemesha Musa kumsemesha. Wa qawluhu wa minhum man kallama Allah, kuna katika hao mitume ambao Allah aliwasemesha. Wa qawluhu walamma jaa Musa limiqatina wa kallamahu rabbuh, alipokuja Musa kwa ahadi yetu, wa kallamahu rabbuh, na Mola wake akamsemesha. Wa qawluhu wanadainahu min janibi turi al-aymani wa qarrabnahu najiya, tukamuita kwa upande wa Jabali Tur al-Ayman, upande wa kulia. Wa qarrabnahu najiya, tukamweka karibu hali ya kumzungumzisha na kumwambia maneno ya siri. Wa qawluhu wa idh nada rabbuka Musa aniti alqauma adh-dhalimin, wakati Mola wako alipomuita Musa na kumwambia wafuate watu madhalim. Wa qawluhu wanadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara, akawaita Mola wao na kuwakataza na kuwaambia alam anhakuma an tilkuma ash-shajara, je, sijakukatazeni kula katika mti huo. Wa qawluhu wa yawma yunadihim fayaqulu madha ajabtumul mursalin, siku ambayo atawaita washirikina na kuwauliza mmewajibu vipi mitume. Wa qawluhu wa in ahadun minal mushrikina istajaraka faajirhu hatta yasma'a kalam Allah, ikiwa yoyote katika washirikina amekutaka amani, faajirhu, mpe amani, hatta yasma'a kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah. Wa qawluhu ta'ala waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu wa hum ya'lamun, likuwa kundi katika wao wanasikia maneno ya Allah kisha wanayabadilisha baada ya kuyafahamu, wa hum ya'lamun, na huku wao wanajua. Wa qawluhu ta'ala qul lan tattabi'una kadhalikum qala Allahu min qabl, waambie msitufuate, kadhalikum, kama hivyo nyinyi, qala Allahu min qablu, alisema Allah huko nyuma. Wa qawluhu watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik la mubaddila likalimati, wasomee hayo uliopewa wahi katika kitabu cha Mola wako, hakuna mwenye kubadilisha maneno yake. Wa qawluhu ta'ala inna hadha alqur'ana yaqussu ala bani Israil akthara alladhi hum fihi yakhtalifun, hii Qur'ani inawazungumzia Banu Israil zaidi ya wale walivyokuwa yale waliokuwa wakitofautiana. Yaqulu Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, qawluhu ta'ala wa man asdaqu min Allah, ay la ahada asdaqu minhu subhanahu wa ta'ala, hakuna yoyote ambaye ni mkweli sana kuliko Allah subhanahu. Fahuwa istifhamun inkariyun, hii ni istifham ya kukanusha. Kukanusha ndio hiyo la ahada asdaqu, hakuna yoyote mkweli sana Kuliko Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithan ay fi hadithihi wa khabarihi wa amrihi wa wa'dihi wa wa'idihi, hakuna yoyote mkweli sana kuliko Allah kwa mazungumzo yake na habari zake na maamrisho yake na ahadi zake na makamio yake. Wa qawluhu wa man asdaqu min Allahi qila, nani mkweli sana kuliko Allah kwa maneno. Alqilu masdaru qala, masdaru qala kalqawli. Qil ni masdar ya qala, kama ilivyo qaul ni masdar ya qala, na alqilu pia ni masdar ya qala. Ay la ahada asdaqu qawlan min Allahi azza wa jalla, hakuna yoyote ni mkweli sana kwa kusema kuliko Allah azza wa jalla. Qala washahidu min alayatayn alkarimatayn anna fihima ithbata alhadithi walqili lillahi subhanahu, katika aya hizo mbili kuna uthibitisho wa mazungumzo na maneno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Fafihima ithbatu lkalami lahu subhanahu, kwa hiyo katika hizo aya mbili kuna kuthibitisha maneno kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema. Wa qawluhu ta'ala wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam, kumbuka wakati Allah alipomwambia ya Isa ibn Maryam, aliposema ya Isa ibn Maryam, ewe Isa ibn Maryam, ay udhkur, kumbuka, kumbuka Allah aliposema ewe Isa ibn Maryam. Wa idh qala Allah, jumhur almufassirin dhahaba ila anna hadha alqawla minhu subhanahu yakunu yawm alqiyama. Ma wafasiri wengi wa Qur'ani wanasema kwamba kauli hii ya Allah subhanahu wa ta'ala itakuwa siku ya Kiyama. Wa huwa tawbihun lilladhina abadu almasiha wa ummahu minan nasara, hii ni kuwaibisha wale waliomwabudu almasih Isa ibn Maryam, pia wakamwabudu mama yake, minan nasara, katika hawa nasara wa Kristo, itakuwa wanaambiwa wao na kuwaibishwa wao. Wa idh qala Allahu ya Isa ibn Maryam a anta qulta linnasi hakadha, aywa, a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummi ilahaini min duni llah. Hii wanaaibishwa hao wenye kumwabudu almasihi Isa na mama yake. Wa hiya kal ayataini sabiqataini, na hii ni kama hizi aya mbili zilizotangulia. Waman asdaqu min Allahi haditha waman asdaqu min Allahi qila, fiha ithbatu alqawli lillahi ta'ala wa annahu yaqulu idha sha. Katika aya hii kuna uthibitisho wa kusema kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na kwamba Allah anasema anapotaka. Allah anasema anapotaka ni sifa ya ukamilifu katika sifa kamilifu za Allah subhanahu wa ta'ala. Akielezea hivi ni kwamba kuna kauli mukhalifu wanaokhalifu kwamba Allah hana sifa ya kusema. Kuna watu ambao vikundi vilivyopotea vinasema Allah hana sifa hii ya kusema. Kwa ndio maana muallif ameweka mlango huu ithbatul kalami lillahi ta'ala. Wa qawluhu wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla, yametimia maneno ya Mola wako kwa ukweli na kwa uadilifu. Qala almuradu bilkalima kalamuhu subhanahu wa ta'ala, muradi wa kalima ni kalamuhu, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala yamekamilika. Wa qawluhu sidqan ay fi akhbarihi subhanahu wa ta'ala, maneno yake yamekamilika kwa ukweli katika habari zake zote subhanahu wa ta'ala. Wa adlan, na kwa uadilifu, ay fi ahkami, katika hukumu zake. Qala wa sidqan wa adlan mansuban ala tamyiz, hii sidqan na adla zimenasibishwa kwa tamyiz, yote mbili ni tamyiz. Wa fil aya ithbatul kalami lillahi ta'ala, pia katika aya hii kuna uthibitisho wa maneno kwa Allah subhanahu wa ta'ala.
Wa qawluhu wa kallama Allahu Musa taklima, hadha tashrifun li Musa alayhi salam bi anna Allaha kallamahu ay asma'ahu kalamah. Allah subhanahu wa ta'ala alimsemesha Musa kumsemesha. Hii ni tashrif, ni kumtukuza Nabii Musa alayhi salam kwamba Allah subhanahu wa ta'ala kallamahu ay asma'ahu kalamahu, alimsikilizisha maneno yake. Walihadha yuqalu lahu alkalim, ndio maana anaitwa Nabii Musa anaitwa alkalim. Wa takliman masdarun muakkidun lidaf'i kauni taklimi majaza. Hii takliman ni masdar maf'ulun mutlaq, masdar muakkidun, yenye kusisitiza na kukokoteza hiyo kallama. Lidafi kauni taklimi majaza, hii ni kuondosha kuwa hiyo taklim ni ya majazi ya uhakika. Ndio maana Allah amezidisha takliman, hakutosheka wakallama Allahu Musa, kaongeza takliman kuonesha hii ni kwamba alimsemesha kwa uhakika, si kwa majazi. Ndio lidafi kauni taklimi majaza. Fafil ayati ithbatu lkalami lillah wa annahu kallama Musa alayhi salam. Katika aya hii kuna uthibitisho wa maneno kwa Allah na kwamba Allah alimsemesha Musa alayhi salam, alimsikilizisha hasa maneno yake, sio majazi. Majazi ni kinyume cha uhakika, ni kinyume cha uhakika ndiyo majazi, kuleta jambo ambapo sio uhakika wake, hiyo ndio inaitwa majazi. Kwa hii ni kuondosha kwamba Allah alimsemesha kwa majazi, sio kwa uhakika. Hiyo takliman ni kuthibitisha kwamba Allah alimsemesha Nabii Musa na kumsikilizisha maneno yake kwa uhakika kabisa. Wa qawluhu ta'ala minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Katika hao mitume kuna ambao Allah subhanahu wa ta'ala aliwasikilizisha maneno yake, ay min ar-rusuli alayhim salatu wassalam man kallama Allahu ay asma'ahu kalamahu bila wasita, alimsikilizisha maneno yake bila ya wasita wa Jibril, yani Musa wa Muhammadan alayhim salatu wassalam, wa kadha Adam. Allah subhanahu wa ta'ala akielezea fadhila za mitume kuliko mitume wengine. Tilka rusulu faddalna ba'dahum ala ba'd minhum man kallama Allah wa rafa'a ba'dahum darajat. Kwa hiyo kuna katika mitume ambao Allah aliwasemesha moja kwa moja wakasikia maneno yake, ndio hao Musa, Muhammadan alayhi salatu wassalam, wa kadhalika Adam, kama warada bihi alhadithu fi sahih Ibn Hibban. ففي الآية إثبات الكلام لله تعالى وأنه كلم بعض الرسل. Katika hii kuna uthibitisho wa maneno kwa Allah subhanahu wa ta'ala na kwamba Allah aliwazungumzisha na kuwasemesha baadhi ya mitume wake moja kwa moja. Madhehebu na itikadi ya Ashaira ni kwamba maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala yanakuwa kwa njia mbili. Kuna maneno ambayo maana ni maanan qaibun bin nafsi, kama wanavyosema, maana ambayo yanasimama kwa dhati yake, haya ndiyo maana ya uhakika. Lakini zile hurufu na sauti, yani herufi zake na sauti hii ni tafsiri inayofahamisha maneno ya Allah, sio maneno ya Allah. Hii Qur'ani hii ni tafsiri, wanasema hivyo, ni tafsiri ambayo inaelezea maneno ya Allah. Itikadi ya Ashaira hiyo. Idhan aya zinathibitisha kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anazungumza, ana maneno ya uhakika, si kwamba ni tafsiri ya maneno ya Allah. Hii Qur'an kwamba sio maneno ya Allah, ni tafsiri ya maneno yanafahamisha maneno. Hapana, sio sawa. Kwa hii ndio itikadi ya Sunna wal Jamaa kwamba Qur'an ni maneno ya Allah. Wa qawluhu ta'ala walamma jaa Musa limiqatina, Alipokuja Musa kwa ahadi yetu, ay hasala maji'uhu fil waqti alladhi wa'adahu Allahu fihi, ilipatikana hiyo kuja kwake katika ule wakati ambao Allah subhanahu wa ta'ala alimwahidi. Wakallamahu rabbuhu ay asma'ahu kalamahu min ghairi wasita, Allah alimsikilizisha Nabii Musa maneno yake bila ya wasita wa Jibril. Fal ayatu fiha ithbatu alkalami lillah, wa aya zote zina uthibitisho wa maneno kwa Allah. Wa annahu yatakallamu mata shaa subhanahu, kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anasema popote anapotaka. Wa annahu kallama Musa alayhi salam bila wasita, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alimsikilizisha Nabii Musa maneno yake bila ya wasita. Wa qawluhu ta'ala wanadainahu, tukamuita, ainada Allahu ta'ala Musa alayhi salam, Allah alimuita Nabii Musa alayhi salam. Wanidau huwa sautu almurtafi, nidau kuita ni sauti ya juu, ndiyo nidaa. Wanidau huwa sautu almurtafi, nidaa ni sauti ya juu. Min janibi tur, at-turu jabalun baina Misra wa Madian, Tur ni jabali lililo baina ya Misr na Madian. Al-aymani ay al-janibi al-ayman, upande wa kulia. Min Musa, tukamuita kwa upande wa kulia wake ye Musa. Hina dhahaba yabtaghi minan nar allati raaha jadhwa, wakati alipokwenda akitafuta ule moto ambao aliona ni kama jadhwa, yani kama kimwenje cha moto. Walaysa almuradu ayman aljabali nafsihi, asema hii ayman si muradi kwamba ni upande wa kulia wa jabali lenyewe, upande wa kulia wa huyo Nabii Musa. Wanadainahu min janibi turi al-aymani, upande wa kulia wa Nabii Musa. Fa inna aljibala la yamina laha wala shimal, kwani majabali hayana upande wa kulia wala kushoto. Kwa hii ni sifa ya Nabii Musa, si sifa ya jabali la hiyo Tur. Waqarrabnahu ay an adnainahu hatta kallamnahu najiya ay munajiyan, walmunajatu ضد المناداه. Waqarrabnahu najiya ay adnainahu, tukamweka karibu, hatta kallamnahu, mpaka tukamwambia, ay munajian, hali ya kumzungumzisha kidogo kidogo. Walmunajatu dhiddu almunadah, almunajatu ni kinyume cha munadah. Ile wanadainahu ni kwamba ni annidau as-sautu almurtafi, lakini hii wa najian hii ni kwamba ni sauti ya kidogo kidogo, si sauti kubwa. Ndio munajah dhiddu almunada. Almunajatu ni dhiddu almunada. Munada inakuwa ni sauti ya juu, munajat ni sauti ya siri kidogo kidogo. Waqarrabnahu najia, tukamweka karibu, hatta kallamnahu ay munajian, hali ya kumwambia kwa sauti ya chini. Wa fil ayati alkarima ithbatu alkalami lillahi ta'ala, katika aya hiyo tukufu kuna uthibitisho wa maneno kwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa annahu yunadi wa yunaji, na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anaita kwa sauti ya juu na anasema kwa sauti ya chini. Wa huma naw'ani min alkalam, hizo ni sampuli mbili za maneno, almunada walmunaja, taban ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi, yote hii ni kwa inavyofanana na utukufu wake. Qala falmunadatu bisautin murtafi walmunajatu bisautin ghairi murtafi. Almunadatu kwa dal ni kwa sauti ya juu, walmunajatu kwa jim bisautin ghairi murtafi ni kwa sauti isiyo juu, sauti ya chini. Kwa zote hizi ni sifa za maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala, ala ma yaliqu bijalalihi wa adhamatihi. Wa qawluhu Wa idh nada rabbuka Musa, ay watlu au idhkur dhalik, wasomee au wakumbushe hilo wakati Mola wako alipomuita Musa. Annidau huwa ad-du'a. Aniti alqauma adh-dhalimin, an yajuzu an takuna mufassira. Hii aniti, hii an inajuzu kuwa ni mufassira, kufasiri hayo anayomuitia. Wa an takuna masdaria, pia an inajuzu kuwa ni masdar. An ni masdaria, ay idhhab ila alqaum adh-dhalimin, nenda kwa watu madhalimu. Wasafahum bidhulmi liannahum jama'u baina alkufri alladhi dhalamu bihi anfusahum wa baina almaasi allati dhalamu biha ghayrahum. Kumbuka au waelezee, wasomee Mola wako alivyomuita Musa na kumwambia nenda kwa watu madhalimu. Qala wasafahum bidhulmi, amewasifu kwa dhulma kwa sababu wamekusanya baina al-kufri, baina ya ukafiri ambao dhalamu bihi anfusahum, walizidhulumu nafsi zao kwa ukafiri huo, wa baina almaasi allati dhalamu biha ghairahum, pia wamekusanya baina ya maasi ambayo walidhulumu wengine kwa maasi hayo. Idhan jama'u baina adh-dhulmi, baina al-kufri wal maasi. Wasafahum bidhulmi liannahum jama'u baina al-kufri alladhi dhalamu bihi anfusahum wa baina al-maasi allati dhalamu biha ghayrahum, kastibadihim bani Israila, kama kuwaabudu bani Israil, wa dhabhi abnaihim, na kuwachinja watoto wao wa kivulana. Wa fil ayati al-karima ithbatu al-kalami lillahi ta'ala wa annahu yunadi man sha'a min ibadihi wa yusmi'u kalamahu. Pia katika aya hii tukufu kuna uthibitisho wa maneno kwa Allah mtukufu, na kwamba yeye Allah anasema na kulingana anavyotaka, kumlingana anayemtaka katika waja wake na kumsikilizisha maneno yake. Wa qawluhu ta'ala wanadahuma rabbuhuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara, aliwaita Mola wao na kuwaambia sija kukatazeni kula katika mti huo. Ainada Allahu ta'ala Adama wa Hawa alayhima assalam qailan lahuma alam anhakuma an tilkuma ash-shajara, ay anil akli minha. Allah subhanahu wa ta'ala alimuita Adam na Hawa alayhima assalam kwa kuwaambia hivi, je, sija kukatazeni kula katika mti huo? Wa hadha itabun min Allahi lahuma, hii ni lawama, lawama kwa Allah akimlaumu mtume wake Adam na Hawa. Wa taubihun, na ni kuwaibisha, haithu lam yahdhara ma hadharahuma minhu, aliwaibisha na kuwalaumu kwa sababu hawajatahadhari jambo ambalo aliwatahadharisha. Aliwatahadharisha kula na hawakutahadhari, kwa hiyo akawalaumu na kuwafanyia taubih. Wa fil ayati alkarima ithbatu alkalami lillahi ta'ala wanidai minhu liadama wa zawjihi. Katika aya hii pia kuna uthibitisho wa Allah subhanahu wa ta'ala wanidai minhu, na ulingano wake kumlingania Adam na mke wake Hawa. Wa qawluhu ta'ala wa yawma yunadihim, ay yunadi Allah subhanahu haulai almushrikina yawma alqiyama, Allah atawalingana hawa washirikina siku ya Kiyama. Fayaqulu lahum, atawaambia madha ajabtumul mursalin, mliwajibu nini hawa mitume? Ay ma kana jawabukum liman ursila ilaykum min an-nabiyyin, jawabu lenu lilikuwa ni lipi kwa hawa waliotumilizwa kwenu ambao ni mitume? Lamma ballaghukum risalati, walipokufikishieni ujumbe wangu mliwajibu nini? Madha ajabtumul mursalin. Qala Sheikh Al-Fawzan hafidhahullah, والشاهد من الآية إثبات الكلام لله Wa annahu yunadi yawma alqiyama, uthibitisho wa maneno kwa Allah na kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yunadi, atalingana kwa sauti kubwa ya juu siku ya Kiyama. Wa qawluhu ta'ala wa in ahadun minal mushrikina istajarak, ikiwa yoyote katika washirikina istajarak, amekutaka amani, alladhi umirta biqitalihim, hawa washirikina ambao umeamrishwa kupigana nao, ikiwa yoyote katika wao istajaraka ya Muhammad, ay talaba jiwarak wa himayatak wa amanak, ametaka ujirani wako, ametaka himaya yako, ametaka amani, umpe amani. Faajirhu ay kullahu jaran wa muamminan, kuwa jirani yake na kuwa mwenye kumpa amani huyu anayetaka amani. Hata yasmaa kalam Allah, mpaka asikie maneno ya Allah, minka, kutokana na wewe, wayatadabbarahu, ayazingatie, wayaqifa ala haqiqati ma tad'u ilayhi, na asimame hivyo amba uhakika wa hivyo unavyolingania. Sheikh hafidhahullah ameelezea kila aya badala ya kusema kwa jumla kwamba aya hizo zote zinafahamisha kwamba Allah anazungumza, lakini sharaha kila aya, Sheikh amesherehesha kila aya kuonesha dalili zote hizi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala yatakallamu mata shaa idha shaa. Washahid min al-aya anna fiha ithbata al-kalami lillahi ta'ala, kwamba katika aya hiyo kuna uthibitisho wa maneno kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna alladhi yutla huwa kalamu Allah, hii inayosomwa Qur'ani ndiyo maneno ya Allah. Hatta yasmaa kalam Allah, ili asikie maneno ya Allah hayo unaoyasoma, anamwambia mtume wake. Kwa hii Qur'ani inayosomwa ni maneno ya Allah, si kama wanavyosema hao wengine kwamba haya si maneno ya Allah, ni maana ya maneno ya Allah au ni ibara za maneno ya Allah. Hapana, haya ndiyo maneno ya Allah, Qur'ani. Washahidu min al-aya anna fiha ithbata al-kalami lillahi ta'ala, kwa maana ya hiyo kuna uthibitisho wa maneno kwa Allah mtukufu. Wa anna alladhi yutla huwa kalam Allah, huwa kalamu Allah, hii inayosomwa ndiyo maneno ya Allah. Wa qawluhu waqad kana fariqun minhum yasma'una kalam Allah thumma yuharrifunahu min ba'di ma aqaluhu. Waqad kana fariqun minhum ay alyahud, ilikuwa kundi katika Mayahudi. Qala wal fariqu ismu jam'in la wahida lahu min lafdhihi, alfariq ni ismu jam'i, haina mufradi yake katika lafdhi lake. Hii fariqa haina mufrad. Ile firqa, firqa jamu firaq, ile si jamu ya, si mufrad wa fariq. Ile firqa ni mufrad wa firaq, lakini hii ni fariq inaitwa ismu jam'in la wahida lahu, haina mufradi yake katika lafdhi lake. Kwa lilikuwa kundi katika hao Mayahudi, yasmauna kalam Allah, wanasikia maneno ya Allah, ay Taurah, Taurati ni maneno ya Allah, Injili ni maneno ya Allah, Zabur ni maneno ya Allah. Kwa hawa walikuwa wakisikia maneno ya Allah, Taurat, thumma yuharrifunahu ay yataawalunahu ala ghairi tawili, kisha wanafasiri isiyokuwa tafsiri yake. Mayahudi hao wanabadilisha na kuyafasiri asivyokusudia Allah, min ba'di ma aqaluhu ay fahimuhu, baada ya kuyafahamu. Wama hadha yukhalifunahu ala basira, pamoja na hivyo, pamoja na kuyafahamu wanayakhalif kwa pamoja na ujuzi. Wa hum ya'lamun, na huku wanajua kwamba hivi wanavyofasiri sivyo, lakini wanafanya makusudi. Wa hum ya'lamuna annahum mukhti'un fima dhahabu ilayhi min tahrifihi wa tawili, na huku wanajua kwamba wao wanakosea katika hivyo wanavyofanya ya kubadilisha maneno ya Allah na kuyafasiri vingine. Ndio wahum ya'lamun. Washahidu min al-ayati al-karima anna fiha ithbata al-kalami lillahi ta'ala, ni kwamba ndani yake katika hiyo kuna uthibitisho wa maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna at-taurata min kalamihi ta'ala, na kwamba Taurati katika maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala. Wa anna al-yahuda harrafuha Waghayyaru fiha wabaddalu, Mayahudi wameyabadilisha maneno ya Allah wakabadilisha, na huku wanajua kwamba wanabadilisha na wanafanya makosa. Wa qawluhu ta'ala yuriduna an yubaddilu kalam Allah, wanataka kubadilisha maneno ya Allah. Qul lan tattabi'una, waambie msitufuate. Kadhalikum qala Allahu min qablu, kama hivyo nyinyi Allah aliwaambia huko nyuma. Yuridun ay almukhallafuna min al-a'rab alladhina ikhtaru al-muqama fi ahlihim wa shughlihim wa taraku al-masira ma'a rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hina kharaja 'ama al-Hudaybiyah, wale wenye kutakhallaf katika wale mabedui ambao walichagua kukaa pamoja na ahli zao na kufanya shughuli zao, wakawacha kwenda na Mtume sallam alipotoka mwaka ule wa Hudaybiyah, wakawacha kwenda, wakawa wanafanya shughuli zao na kukaa tu na ahli zao. Qul lan tattabi'una kadhalikum qala Allahu min qablu, ay yubaddilu, yuriduna an yubaddilu kalam Allah, ay yughayyiru kalam Allah alladhi wa'ada Allahu bihi ahla al-Hudaybiyah khassa bighanimati Khaybara. Wanataka kubadilisha maneno ya Allah ambayo Allah aliwaahidi watu wa Hudaybiyah walioshiriki katika sulhul Hudaybiyah peke yao kwa ghanima za Khaybar. Akamwambia mtume wake, qul lan tattabi'una, waambie msitufuate. Hadha nafyun bimaana nahi, lan tattabi'una ni nafi kwa maana nahi, ay la tattabi'una, msitufuate. Kadhalikum qala Allahu min qablu, ay wa'ada Allahu ahla al-Hudaybiyah anna ghanimata Khaybar lahum khassa. Allah aliwaahidi watu wa Hudaybiyah kwamba ghanima za Khaybar ni za wao peke yao. Washahid min al-ayati al-karima anna fiha ithbata al-kalami lillah wa ithbata al-qawli lahu. Ushahidi katika hiyo tukufu ni kwamba pia ina uthibitisho wa maneno ya Allah na uthibitisho wa kusema kwake subhanahu wa ta'ala. Wa anna Allah yatakallamu wa yaqulu mata shaa idha shaa, Allah anasema popote anapotaka, vyovyote anavyotaka, akitaka anasema. Wa annahu la yajuzu tabdilu kalamihi subhanahu, haifai kubadilisha maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala, bali yajibu al-amalu bihi wattiba'u, bali ni lazima kuyatekeleza maneno ya Allah na kuyafuata bila kubadilisha hata herufi moja. Wa qawluhu ta'ala watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik la mubaddila likalimati. Amara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam an yuwadhiba ala tilawati alkitabi almuha ilayhi, soma hayo unayopewa wahi ambayo ni kitabu cha Mola wako. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, soma hayo unayopewa wahi ambayo ni kitabu cha Mola wako. Allah anamwambia mtume wake Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amara Allahu nabiyahu sallallahu alaihi wasallam an yuwadhiba ala tilawati alkitabi almuha ilayhi. Allah anamwamrisha mtume wake sallallahu alaihi wasallam adumu kusoma kitabu hicho alichopewa wahi. Qala wal wahyu huwa al-i'lamu bisur'atin wa khafa, wahi ni i'lam, ni kujulishwa kwa haraka na kwa kujificha, si kwa dhahir. Bisur'atin wa khafa, kwa haraka zaidi na kwa khafa, bila udhahir na uwazi. Walahu kaifiyatun madhkuratun fi kutubi usuli tafsir, na hiyo wahi ina kaifia, namna nyingi, sampuli nyingi zilizotajwa katika vitabu vya usulu tafsir. Wahi kunakuja kwa ilham, unakuja kwa ilham, anafahamishwa tu Mtume saa sallam au mitume wake wanapewa ilham tu kwamba fanyeni jambo fulani, pia ni moja katika sampuli za wahi. Ndoto pia ni moja katika sampuli za wahi. Hiyo kuletwa Jibril kwa sura ya binadamu wa kawaida pia ni sampuli za wahi. Kwa kuna sampuli nyingi hizo za wahi.
Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik, soma hayo unaopewa wahi ambayo ni kitabu cha Mola wako. Bayanu lilladhi uhiya ilayhi, min hii ni ya bayani, kubainisha hayo anaopewa wahi ni yapi, ni hicho kitabu cha Mola wako. Watlu ma uhiya ilayka min kitabi rabbik la mubaddila likalimati, hakuna mwenye kubadilisha maneno yake, ay la mughayyira laha wala muharrifa wala muzil, hakuna mwenye kuyabadilisha maneno ya Allah wala mwenye kuyaondosha maneno hayo. Washahid min al-aya ithbatu al-kalimati lillahi ta'ala, uthibitisho wa maneno wa Allah azza wa jalla. Qawluhu inna hadha al-Qur'ana yaqussu ala bani Israil, hii Qur'ani inawazungumzia bani Israil. Qala wa hum hamalatu at-Taurah wal-Injil, Banu Israil ni wale waliobeba Taurat na Injil. Akthara alladhi hum fihi yakhtalifun, zaidi ya yale ambao wanatofautiana. Ikhtilafihim fi Isa, kama tofauti yao hao Banu Israil kwa Nabii Isa. Falyahudu iftarau fi haqqihi wannasara ghalau fihi, Mayahudi walizusha katika haki ya Nabii Isa na manasara wa Kristo nao wakapetuka mpaka. Fajaa alquranu bilqawli alwasati alhaqi, ikaja Qurani kwa maneno ya kati na kati ya haki. Annahu abdullahi wa rasuluhu wa kalimatuhu alqaha ila Maryama wa ruhun minhu, kwamba Isa ni mja wa Allah na mtume wake na ni kalima lake, kalima lake alilitia kwa Maryam, wa ruhun minhu, na ni roho kutokana na yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Washahidu min al-ayati al-karima anna fiha ithbata anna al-Qur'ana kalamu Allah ta'ala, kuna uthibitisho kwamba Quran ni maneno ya Allah mtukufu. Lima tadhammanahu min al-ihata bilkutubi sabiqa, kwa vile Qur'ani imekusanya na kuyazungukia yaliyomo katika vitabu vilivyopita, Taurat na Injil na Zabur. Walhukmi fil khilafi baina tawaifi ahli alkitabi bilqist, na kuhukumu katika hiyo tofauti iliyotokea baina ya vikundi vya ahli alkitab, kuhukumu kwa uadilifu. Wa hadha la yakunu illa min indillah, na hili haliwi isipokuwa linatoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala, ndiye anayehukumu kwa uadilifu baina hadhihi tawaifi dhalla. ثم قال أخيرا الشيخ الفوزان حفظه الله: ويستفاد من مجموع الآيات التي ساقها المؤلف، kuchukuliwa faida kwa jumla ya zote hizi alizozitaja muallif. Faida ni ithbatul kalami lillah, uthibitisho wa maneno kwa Allah. Wa madhhabu ahli sunnati wal jamaa ithbatu ma dalla alayhi alkitabu was sunna, ni kuthibitisha yale ambayo yamefahamishwa na Quran na hadithi. Min anna Allaha mawsufun bil kalam, kwamba Allah ni mwenye kusifiwa kwa maneno. Maneno ni sifa ya ukamilifu, kwa hiyo Allah amesifiwa pia kwa maneno kwamba asema. Wa kalamuhu subhanahu min sifatihi dhatiya liqiyamihi bihi wattisafihi bihi, maneno yake Allah subhanahu wa ta'ala ni katika sifa zake za dhati, kwa kusimama kwake na maneno hayo na kusifika kwake na maneno hayo. Wa min sifatihi alfi'liya alwaqi'a bimashiatihi wa qudratihi, lakini pia maneno ya Allah ni katika sifa zake za vitendo ambazo zinatokea kwa kutaka kwake na uwezo wake. Fayatakallamu idha shaa kaifa shaa bima yasha. Allah anasema idha shaa, akitaka, kaifa shaa, vyovyote anavyotaka, bima shaa yashau, anasema anazungumza anayoyataka. Walam yazal mutakallima wala yazalu mutakallima, Allah subhanahu wa ta'ala bado anaendelea kuwa ni mwenye kusema, si kwamba yamekwisha amesema basi Quran na Injili na Taurat, hapana. La yazalu mutakallima, bado anaendelea na mwenye kusema na kuamrisha malaika amri zake. Liannahu lam yazal wala yazalu kamila, Kwa sababu yeye lam yazal, hajaacha kuwa na bado anaendelea kuwa ni kamili. Wal kalamu min sifati lkamal, na maneno ni katika sifa za ukamilifu. Haiwezekani kwamba Allah hana sifa ya maneno, itakuwa ni sifa ya upungufu hiyo. Taala Allahu an dhalika uluwan kabira. Wal kalamu min sifati lkamal, maneno ni katika sifa ya ukamilifu. Walianna Allaha wasafa bihi nafsah wa wasafahu bihi rasuluhu, na kwamba Allah ameisifia nafsi yake kwa sifa hiyo ya maneno, pia mtume wake saa sallam amemsifia kwa sifa hiyo ya maneno katika hadithi zake. Wasayati dhikru madhhabi almukhalifina fi hadhihi almas'ala ma'a raddi alayhi insha Allah. Sema itakuja kutajwa madhehebu ya wenye kukhalifu hii, wenye kukhalifu sifa hii ya maneno, itakuja pamoja na kuwarudi insha Allah. Mlango mzima itakuwa ni raddan ala haulai almukhalifin, wanaosema kwamba Allah hasifiki kwa sifa ya maneno, itakuja radi yao insha Allah taala. Wallahu a'lam. Sallallahu wasallam wa baraka ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wasahbihi.